Mambo vipi Bongo Tanzania? Mi naitwa DZ Don Davidon aka Mr Newspaper. Karibu sana Metro Media TZ. Hapa ndo sehemu pekee ambayo utapata habari za burudani na michezo. Nenda kwenye simu yako, ingia kwenye application ya YouTube, search pale Metro Media TZ, basi utakuwa mwanafamilia rasmi. Ukisubscribe pale utakuwa mwanafamilia rasmi wa Metro Media TZ. Leo nipo Mburahati Barafu. Lengo la kuja huku ni kutembelea matawi ya vilabu vyetu pendwa kabisa, Simba na Yanga, na tumepata nafasi ya kutembelea tawi la Simba hapa Mburahati Barafu. Na nini kinachoenda kutokea? Tunaenda kuzungumzia msimu ulioisha na msimu unaoendelea kuanza hapo mbele. Hivyo basi tunataka kujua hapa katikati kuna mambo gani yanaendelea, wamefanya nini kujiimarisha, kwa sababu tunakumbuka misimu minne mfululizo hawa watu hawajaweza kufanikiwa na chochote. Simba hawajaweza kufanikiwa kupata chochote. Kwa hiyo tunataka kujua walikosea wapi na nini wanaenda kukiweka sawa na mambo mengine kibao. Sio makombe tu, bali kuambulia kipigo cha mara tano mfululizo ni jambo ambalo sio zuri kwa upande wao. Hivyo basi tutaenda kusikia stori nyingi kutoka kwao na nini kinachoenda kuendelea. Hivyo basi kaa na sisi twenzetu tukasikiliza wanasema nini wanetu. Waswahili wanasema yalopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini sisi bwana tutaanza na yalopita jamani. Mtanisamehe wana Simba, wana tawi la Mburahati. Tatizo lilikuwa nini? Yaani tatizo lipo wapi? Tuanzie tu hata hapo nyuma. Tatizo ni nini? Shida ni nini ndani ya Simba?
Ndani ya Simba tatizo letu sisi tuliokuwa nayo, mambo yanajirudia yale yale. Kila siku tunasajili wachezaji, wachezaji wenyewe ndio hivyo, tunasajili wachezaji wengi, mwisho wa siku wanaondoka. Unakuta tunasajili wachezaji wa mafungu zaidi ya 30, afu mwisho wa siku tunaacha wachezaji 10. Sasa nakuwa tunachofanya ndio kile kile. Cha msingi tunashauri bodi yetu ya Simba wasajili hata wachezaji watano, ambao wachezaji watano hao pia wanaweza wakaita mambo muhimu wakaiongezea timu yetu ikawa vizuri. Lakini tunaenda kusajili wachezaji karibuni 10, afu mwisho wa siku msimu unaisha tunaweza kuacha wachezaji tena 10. Sasa tunakuwa tunaendelea tunarudi nyuma. Kwa ndo mambo yale tunapozidi kuharibikiwa, hatuwezi kukaa sawa. Wenzetu Yanga anasajili lakini anaacha mchezaji anaenda kuchukua mchezaji badala ya yule. Lakini mwisho wa siku sisi timu yetu ndo inaishia hapo hapo.
Kwa hiyo tatizo ni usajili.
Tatizo ni usajili, kwa sababu bodi ya usajili yote ni wabovu, mimi naona sioni wa maana pale, kwa sababu kila siku tunafanya vitu ambavyo tunajirudia vile vile. Ndani ya misimu minne tunapigwa kila siku sisi tu. Wenzetu walikuwepo wabovu lakini hatuje kuwapiga misimu minne yote tukapiga goli nyingi nyingi. Lakini sisi tunakuwa ndio wale wale yani.
Lakini unauzungumzia usajili ambao ndio umewafikisha fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Kaka, hii ni Afrika unaijua bana. Masuala ya fainali yanajulikana bana. Mambo ni mengi. Sisi tulipofikia tushukuru Mungu tu, lakini kusema ukweli timu yetu ni mbovu.
Sasa hapo kuna mambo mengi, sasa hapo ndo tunataka kujua nini kilichowapeleka fainali.
Kaka,
Sio uwezo manake.
tumuombe Mungu tu shehe wangu, kwa sababu ndo hivyo hivyo Mungu na wanadamu tu.
Mungu anaombwa sana.
Sasa ndo hivyo, ndo ashatokea kutokea kama hivyo, tumefika fainali. Basi lakini ninachokuambia kwamba kwa timu yetu ile pale ile msimu unaoanza sidhani kama tutafika fainali.
Kuna yoyote anahisi kwamba ukitoa usajili ambao anaosema brother hapa kuna tatizo lingine ndani ya club ambayo imepelekea hata mfanye vibaya misimu takriban minne, lakini tuuzungumzie tu ulioisha.
Tatizo ni uongozi. Sisi hatuna uongozi imara.
Okay.
Timu bora na imara inajengwa kwa uongozi imara. Uongozi hauna msimamo, uongozi hauelewani. Kwa sababu kwanza unaangalia kama bosi. Bosi hayupo titi for tat na timu. Kwa sababu haiwezekani ukawa na wachezaji wakawa wanadai bonus labda miezi mitatu. Wao wana familia, wanaishi vipi? Hawezi wakaipambania timu kwa moyo. Kwa hiyo uongozi wenyewe unatakiwa kwanza ujitambue. Ujue sasa tunatafuta nini, tunafanya nini. Hilo ndio kubwa.
Ila bosi anadai.
Bosi anadai, anamdai nani?
Sikasema anadai bilioni kibao tu.
Atoe vithibitisho. Ukiwa unadai unatakiwa utoe vithibitisho. Hiki nilitumia hiki, nilitumia hiki, nilitumia hiki, nilikuwa na kina hawa na kina hawa, kimeenda sehemu hiki. Hivi yeye anadai, si ndio?
Ndio.
Na anapata shoti. Anasema anapata shoti. Kuna siku gani yeye Amewahi kusema faida yake anaipata Simba? Mbona faida aseme? Anatakiwa aseme na ile faida. Sio shoti tu kila siku, huo uongo. Mbona jezi yetu si na minembo kibao? Mo mara mo nini, mara mo nini, imekuwa kama machata. Kwa yeye anatakiwa asiseme hizi shoti anazopata yeye. Yeye atupe na hesabu za biashara anazozifanya zile pale Simba, ile anazochukua zote atutajie mapato yale. Sio shoti tu kila siku. Sio kweli.
Huyu jamaa akazungumzia swala la usajili. Bosi huyo huyo anayedai sasa hivi yupo site, ndo mwenyekiti katika kamati ya usajili. Je, kuna matumaini yoyote ambayo mnayaona? Kwa kuwa mwenyewe kasema ameingia front na yupo yeye, lakini pia jukumu zito kamkabidhi Fadlu. Wewe unahisi kutakuwa na mabadiliko msimu ujao?
Kwanza mimi kwenye kumkabidhi Fadlu, Fadlu amemtupia jumba bovu.
Kwa nini?
Kwa sababu siku zote sisi Tanzania tukishaona viongozi wakishaona mambo yamekaa shingoni, mambo yanabomokea wao, wao ndio wanatupia makocha mzigo. Wewe brother niambie, toka lini nchi hii kikosi mchezaji anasajili kocha? Imewahi kufanyika lini? Haijawahi kufanyika hivyo. Mwisho wa siku wameona washakosea wao, ndio wanamgea lawama. Kama wachezaji waliosajiliwa na Yanga, usijui Balakonte. Huyu Balakonte atakiwa na Simba. Tena wakatuaminisha kila kitu tayari, subiri tu muda tunatangazwa. Mwisho wa siku jana kafanyaje? Katangazwa na Yanga. Watu wamekaa sasa hivi, watu wanaona aibu. Mashabiki wanaumia.
Sawa, lakini sijasema kwamba Fadlu yeye ndo, yani Fadlu ukiachana na kuwa yeye ndo ana point mchezaji anayetaka, si ndio bwana? Lakini usimamizi wa usajili, kwa sababu nimemsikia rais wenu akisema kwamba atasimamia swala la usajili pamoja na usainishaji, kila kitu kitakuwa chini yake, akishirikiana na Fadlu ambaye ana point wachezaji. Ndio maana yangu nikasema kwamba je, unauonaje msimu ujao kupitia hili? Kwa sababu pengine inawezekana ni muda mrefu sana ili swala halijafanyika. Nyinyi kama wanachama pia ni mashabiki wa Simba, hamuoni matumaini yoyote kwa msimu ujao?
Ya Mungu mengi. Sisi tushazoea maneno ya msimu unakuja tutakuwa bora na wachezaji wazuri, mwisho wa siku tunaletewa mtu anavaa buti hilo kama jeje. Mtu hata kutuliza mpira hawezi. Kwa mwisho wa siku tunaumia sisi na klabu inaumia.